Sikilize kwa makini ili ufanyie kazi unavyoviweza. Kwa mfano hapa anasema watu wengi hufikiri kuwa scholarship au admission hupatikana kwa sababu ya GPA kubwa pekee. Ukweli ni kwamba SOP au motivation letter ndiyo nafasi yako ya kujieleza na kumwonyesha msomaji wewe ni nani zaidi ya makaratasi ya matokeo. Tunaanza hatua ya kwanza sasa. Kitu gani ukiweke vizuri? Namba 1, anza kwa hadithi yako. Usianze kwa kuorodhesha vyeti ulivyonavyo. Anza kwa kueleza safari yako, kilichokuvutia katika eneo unalotaka kusoma au tukio lililokufanya uchague taaluma hiyo. Kwa lazima ujieleze ndugu yangu. Sio unajaza tu mavyeti umesoma nini nini, hapana. Namba 2, eleza elimu na uzoefu wako. Onyesha jinsi elimu, mafunzo, kazi au shughuli ulizoshiriki zimekuandaa kwa kozi unayoomba. Kwa hiyo unapotaka kuomba kozi, angalia kabisa ni kwa nini umeiomba. Toa mifano halisi badala ya maneno ya jumla. Tena usiongelee kwamba sisi kazini tulifanya hiki au kulikuwa na changamoto hii tukafanya hivi. Ongea wewe ulitatuaje changamoto, kulitokea nini ukafanya nini. Yaani unajiongelea wewe ulifanya nini. Namba 3, onyesha kwa nini umechagua kozi hiyo. Eleza sababu zako kwa uwazi. Msomaji anatakiwa kuona kuwa unaelewa kozi hiyo na jinsi inavyohusiana na malengo yako ya baadaye. Kwa unapoenda kusoma, ujue kabisa unachoenda kusoma kitakuja kikupe nini, kitakusaidia nini, kwa unataka nini mbeleni. Kwa mwisho wa siku, hiyo inamata katika SOP yako au motivation of letter. Tukimaliza hapo, tunasema namba 4 kwamba fafanua kwa nini umechagua chuo hicho. Kuna maelezo lazima ueleze ni kwa nini hicho chuo na sio chuo kingine. Hapa anasema fanya utafiti kuhusu chuo, taja program, wataalamu, maabara au fursa zinazokuvutia. Hii inaonyesha kuwa maombi yako yameandaliwa mahususi kwa chuo hicho. Kwa hiyo utaonyesha kabisa kwamba nimeomba hiki chuo kwa sababu wanaichi au kozi na hiki na hiki na hiki, nimeangalia hiki na hiki na hiki, nikajiridhisha, nikaona hiki chuo kitanifaa kwa vitu ninavyohitaji kwenda kujifunza. Namba 5, onyesha athari utakayoleta. Scholarship nyingi hutafuta watu watakaotumia elimu yao kuleta mabadiliko. Eleza jinsi utakavyotumia maarifa utakayopata kusaidia jamii, sekta au nchi yako. Kama ninavyowaambiaga jamani, unapoelezea usieleze wewe tu. Elezea jamii yako, elezea nchi yako, elezea idara yako, unafanya wapi kazi, idara yako itanufaika vipi. Hapo ndio unaweza kuweka hata career goal zako sasa. Hapo umeelewa. Tunaendelea. Zungumzia changamoto ulizoshinda. Ulikuwa na changamoto kazini, ukasolve vipi? Ulifanya nini ili kutatua changamoto? Na kuna changamoto gani ambazo umezifaa, yani zimetokea lakini wewe ukawa msaada? Onyesha kwamba yani unajua kitu. Kwa mfano hapa anasema ikiwa umewahi kukabiliana na changamoto za kifedha, kijamii au kitaaluma na ukaendelea kupambana, eleza kwa ufupi. Hii huonyesha uvumilivu na dhamira. Kwa wewe utaonyesha mimi ni katika kazi nilikuwa nafanya hiki nafanya hiki, lakini kutana na changamoto hii, labda hii nilitatua lakini ilikwama au nikafanya hivi. Ndio maana saa nyingine kutokana na changamoto imekusababisha wewe ukasome uongeze kitu ambacho kitasaidia idara yako, sehemu unayofanya kazi, maeneo unayofanya kazi. Labda wewe ni kiongozi, kuna kitu umekutana nacho ni changamoto, unahitaji elimu, unahitaji ujuzi kutatua changamoto za sehemu fulani katika jamii yako, katika ofisi, katika nchi yako, utaisaidia. Ndio maana unahitaji msaada wa kifedha ukaende kusoma ili ukirudi utatue changamoto. Tunaendelea. Eleza kwa nini unahitaji scholarship. Kuwa mkweli, eleza jinsi msaada huo utakavyokuwezesha kufikia malengo yako ya elimu na taaluma. Kwa hapa utaelezea watakapokupa unahitaji scholarship, ukasome, uongeze nini. Wakikupa hiyo scholarship itakusaidia wewe kupunguza matatizo unaposoma, usome kwa uelewa, upate elimu itakayokusaidia utakaporudi nchini kwako, katika ofisi yako, sehemu yote, idara, wapi, jamii, Ukirudi una kitu tofauti, una kitu kitakachokuwezesha kusaidia jamii yako, kusaidia nchi yako, kusaidia idara yako, ili wakupe scholarship. Ndio maana unahitaji scholarship, ukasome upate hiyo elimu. Mwisho tunasema malizia kwa kujiamini. Hitimisha kwa kuonyesha shukrani na kuonyesha kuwa uko tayari kutumia fursa hiyo kwa manufaa yako na jamii yako. Kwa hiyo uongelei familia yako nyumbani, unaongelea jamii, unaongelea nchi yako, unaongelea idara unayofanya kazi, unaongelea sehemu unayofanya kazi. Ujiweki wewe mbele. Opo umeelewa? Ili tuendelee hapo hapo, SOP ikae vizuri, ni vitu gani utakiwa kuvifanya au unatakiwa uviepuke? Tunaendelea. Mambo ya kuepuka unapotengeneza SOP au motivation letter. Kuna akili SOP za watu wengine, wapendwa, nawasisitiza sana. Mtu kama ni hii ya kuandika essay, kuandika SOP, kuandika motivation letter, usikopi vya watu. Huyo amekutana na changamoto kutokana na kazi yake. Hata kama mnafanya kazi moja, maeneo ni tofauti, vitu haviwezi kulingana. Ukikopi wanajua. Kwa hiyo epuka kukopi SOP za watu wengine. Tumia tu mifano kuangalia, alafu wewe uchukue matatizo yako, changamoto zako, uzoefu wako wa kazi ndio uweke vya kwako. Unasoma tu za watu kujifunza, alafu unaweka vya kwako. Kutumia taarifa za uongo, usidanganye kwamba mimi nilikuwa nafanya kazi sehemu fulani, kumbe hujawahi kufanya hiyo kazi hiyo sehemu. O, mimi nilifanya hiki na hiki na hukuwahi. Usiweke uongo, weka tu, andika vitu vya ukweli. Wewe yani mpaka unaenda kusoma lazima kuna changamoto unakutana nazo, kuna vitu ulishawahi kutatua. Kuandika kwa ujumla bila mifano halisi. Usiandike sisi tulifanya, tumepata changamoto. Sema wewe, mimi nilifanya kitu fulani, nikakutana na hiki na hiki, kulikuwa na changamoto nikatatua hivi na hivi na hivi, lakini nahitaji hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo unajielezea wewe ulifanya nini hapo, kwa sababu unaomba wewe, hawaombi watu wengine, hamko grupu. Hii ni wewe binafsi, unahitaji pesa, lazima uwashawishi, lazima uwe vizuri kushawishi umefanya nini, sijui unaelewa. Aya, makosa ya kisarufi unapoandika, usiweke maneno, inawezekana ni maneno magumu hayaeleweki, usiyaweke. Kuandika SOP moja kwa kuitumia kwa vyuo vyote. Jamani, ukiandika SOP kila chuo utakachoomba weka SOP tofauti, usifananishe. Kama nimekusomea umeelewa kabisa. Kuandika SOP moja na kuitumia kwa vyuo vyote bila kufanya marekebisho. Inaweza kuwa moja, lakini sasa unaanza kuiedit. Maneno yatakuja tu, maneno yako tu mengi ya kuandika yatakuja tu, utakuwa unatumia maneno au unabadilisha huku unaweka hivi huku unaweka hivi, lakini story inakuwa ni the same, lakini maneno yafanani, kwamba wewe hii SOP ndio umechukua scholarship zote unachukuaga tu. Yaani inahitaji usiwe mvivu kidogo, unatakiwa uwe serious. Kumbuka SOP nzuri si ile yenye maneno magumu. Kwa usiweke mamisamiati magumu, simple, bali ile inayosimulia hadithi yako kwa uhalisia, inaonyesha uwezo wako na kumshawishi msomaji kwamba wewe mgombea anayestahili nafasi hiyo. Kwa ukiongea vitu vya uhalisi, lugha yako ya kawaida tu, wanakuelewa kwamba unastahili hichi kitu na unaomba, unamaanisha, unajua unachokifanya. Ni hayo tu mpendwa Mwanawane, usiache kusubscribe kwenye hii channel, tuendelee kukua, watu wajifunze. Usiache kushare.